Karibu sana kijana wangu, karibu sana. Nimetabasamu ujue, unaambiwa siku zote akili za kuambiwa changanya na za kwako. Nikiwa na maana kwamba hivi vilabu hivi vina falsafa yake. Ukishatia oda kwamba mimi nahitaji basi na unajua klabu yako ina rangi ya njano ama ina rangi nyekundu, ina maana kampuni husika lile gari wanalipiga kabisa rangi unazozitaka wewe zile za timu yako. Unaelewa vizuri bwana? Na marekebisho yote yanafanyika huko huko. Likija hapa linakuja kamili. Lakini hili basi lililotua linatupa mashaka makubwa kuanzia rangi yake mpaka muonekano wake na matairi kama ulivyoona. Unaelewa vizuri? Kama kuna ujanja ujanja fulani tu umefanyika ili kuwapoza mashabiki wasije wakadai sana, basi ndio wakaamua kulipiga picha lile na sio mfanyabiashara gani wakaliposti. Lakini bado mimi nawashauri mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba Sports Club wahoji, kwa sababu hivi vilabu sio tuna utamaduni wetu. Ukishaagiza kitu kinakuja kwa rangi husika. Leo iweje gari lije rangi ya silver na umeona hali halisi ya lile gari lilivyo kuanzia tairi na muonekano wake kwa ujumla, utasema lile basi la Simba? Umetia oda kabisa kwenye kampuni bana, tengenezeni basi, ndio basi lile. Kwa hiyo akili za kuambiwa changanya na za kwako. Kuna mashaka makubwa.
Kuna mashaka gani ikiwa wanasimba wamefurahi kuona Irizar imetua nchini na ahadi imetimia? Wewe una mashaka yapi?
Sasa wewe mwenyewe unajua kabisa shati langu mimi jekundu, mtu anakuletea shati la rangi nyeusi ama kama lile silver, bado wewe unachekelewa, ujiulizi kama una matatizo wewe. Wewe umeagiza shati lekundu, haizuru basi ingekuwa nyeupe tungejua ndio rangi zao. Sasa leo analeta silver, uone kama kuna matatizo hapo?
Langa wanakuja kumaliza huku huku.
Hapana, kuna tatizo. Mnatakiwa wanachama wa Simba na wapenzi mjiulize mara mbili, kuna shida. Haiwezekani utoe oda kwamba mimi nataka basi la klabu yangu, klabu yangu rangi zake ni hizi, wakuletea rangi ya silver. Kuna tatizo. Nataka kama wajiulize mara mbili, kuna tatizo pale, kuna shangala macho kwenye ile basi. Haiwezekani. Na historia ilikuwa ni tangu mwaka jana, basi wewe unapigwa picha rangi nyekundu, mwisho wa siku umetoa silver ili kupoza mashabiki. Kuna tatizo pale.
Wanasema upande wa pili ni kama mnaumia hivi mara baada ya kuona Irizar imetua na mnyama atakwenda kuitumia rasmi.
Tumia lile basi linakuja kutengenezwa tena upya hapa. Basi bovu kabisa, matairi mabovu, basi limekuja la silver. Utasema basi la Simba lile. Unaelewa vizuri? Kama lile bana, hata nashindwa kuelewa wamepewa kama msaada au wametia oda kwenye kampuni kutengenezewa, hata sielewi. Wao wanachekelea tu, unatakiwa wahoji. Hivi vilabu tuna utamaduni wetu. Unaona, wewe kitu chako chekundu au cheupe, mtu anakuelewa kitu cha silver afu unachekelea.
Kwani hapo shida iko wapi Wajina? Labda uniambie mzee Isa, shida kubwa iko wapi? Shida ni rangi, shida ni basi kuja na matairi yaliyochakaa.
Kwanza alipiga picha na rangi gani? So alipigwa picha kabisa na Jayrutty imeandikwa pale basi jekundu na Jayrutty. Asalia rangi gani? Mnashindwa kujiuliza.
Mabadiliko
limebadilika huko huko rangi, si ndio? Limebadilika huko huko. Limebadilika huko. Kwa hiyo hapo kuna tatizo. Hilo ni tatizo hilo. Inatakiwa hapo akili za kuambiwa uchanganye na za kwako.
Basi sio la Jayrutty.
Ah, bado kuna tatizo. Tutaona mengi, tuna tatizo hapo, wanapoza tu. Mashabiki wa Simba wasije wakahoji sana. Lakini wenye akili waulize.
Lakini wameshaanza kufurahi.
Unafurahia kitu ambacho ukielewi. Wewe rangi gani na ile basi rangi gani? Angalia na uchakavu wake wa matairi na nini. Wewe unatoa oda kabisa ili basi la klabu kubwa kabisa kama ya Simba, unatoa basi kama ile alafu unachekelea. Wewe una matatizo ya akili.
Unataka kuniambia wana Simba wanapaswa kuhoji na kuamka?
Lazima wahoji na waamke. Lile la mwanzo upigwa picha lile liko wapi na hili limekujaje? Umeona? Huo ni tofauti, lazima wahoji. Tunataka lile la kwanza walipiga nalo picha la kwanza lenye rangi nyekundu.
Labda ameamua kubadilisha, ameona hili la silver ndo zuri.
Limebadilika kwenye maji au limebadilika kwenye meli? Na kuuliza limebadilika kwenye meli au kiwandani?
Labda kule kule kiwandani.
Ah, kiwandani huwezi kufanya uni huo. Hapa kuna kamchezo hapa. Kuna kamchezo, wahoji vizuri. Kuna kamchezo hapa wanafanyiwa wanachama wa Simba, kuna kamchezo hapa. Kama wanavyofanyiwa kwenye masuala ya kadi zao za wanachama, na hapa na kuna kamchezo. Wahoji, wasikubali kila kitu kuchekelea chekelea tu. Wasikubali ile klabu kubwa. Kwa kila kitu kilepewa unachekelea tu. Uliza.
Wanasema kitu kizuri kuigwa, si vibaya na ninyi kama mkafuata nyayo ambazo wamepita mnyama, wameshusha Irizar, na nyinyi tunaweza tukashuhudia upande wenu, na nyinyi tukashuhudia Irizar mkawa klabu ya tatu nchini kumiliki Irizar.
Sisi hatuwezi kuiga vitu vya kijinga kama vile. Sisi tunaiga vitu ambavyo vyenye uhakika. Unaiga basi lile la rangi ya silver ndio uige kuleta Yanga Afrika.
Tukitoa oda kwenye kampuni linakuja basi lenye njano na kijani. Unanielewa vizuri sana bwana? Linakuja basi lenye rangi ya njano na kijani. Ndio rangi zetu hizo. Unatoa oda unaleta basi kama lile, ujiulize wewe. Eh? Una shida. Wewe ushatoa hela na ushapa machati, mimi klabu yangu ni hii, nataka rangi hii. Wanakuletea rangi ya silver, unakuja unachekelea tu.
Kwa hiyo ni rangi.
Sio rangi tu, angalia na tairi zenyewe pale kuna mashaka.
Tairi zimefanyaje?
Mashaka tairi wewe umeziona, kwa tuseme mengi bwana. Watu sasa hivi wataka kuingia kwa yako watafuta tairi zingine.
Hata vile chuma imefikia service.
Eh, chuma imefikia service kweli. Kama umeenda kununua nani bwana mnadani bwana. Eh? Klabu kubwa kama umeenda kununua basi mnadani bwana. Kuna tatizo. Wasichekelee tu waoji.
Tuacha hapo majibu tutawachia wana Simba wenyewe.
Sawa.
Wajina.
Ndio.
Moja katika kitu ambacho kimechukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni siku ya juzi alionekana shabiki mwanachama wa klabu yenu ya Dar es Salaam Young Africans akienda makao makuu ya Jangwani na kuanza kujirekodi eneo ambalo mmeahidiwa kujengewa uwanja siku moja kuelekea baada ya kusaini contract ya ujenzi wa uwanja, niliambiwa kesho uwanja utaanza, lakini shabiki huyo amekwenda siku ya juzi na zilikuwa zimepita siku 18 uwanja haujaanza kujengwa, na alikuwa akieleza na kuonesha mazingira jinsi yalivyo. Ni kweli uwanja haujaanza kujengwa na baadhi ya parking zilikuwa zikionekana za magari, watu wakiendelea kutupa taka pale kama kawaida. Inaonekana hakuna dalili zozote. Mara baada ya kuripoti vile, wamemwataki baadhi ya mashabiki mainfluencer wa Yanga, watu wamemujia juu. Kwa upande wako wewe hili mlipokeaje na una lipi la kuzungumza?
Yule dada kwanza mwoga. Lile eneo ni kubwa sana la pale Jangwani. Dada yule ni mwoga. Kwa sababu lile eneo ili la parking limetengenezwa muda mrefu sana. Pale viongozi wanakuja wanapaki magari, wanachama wanakuja wanapaki magari yao pale. Lile eneo ni kubwa sana. Angesogea kule bondeni kabisa aone kazi inavyoendelea. Yule mwoga itakiwa aende kule bondeni kwa sababu hatuanzi kujenga huku juu. Tunaanza kule bondeni kabisa. Chini, chini kabisa kule.
Umeanzia bondeni.
Itakiwa aende kule chini. Unaona bwana? Kule chini kabisa kujitope ndio kule kazi inaendelea.
Kwa umeanzia kule.
Yule mwoga yeye kaja kwenye parking hapa anaeleza habari za parking. Ni mwoga. Kwanza yule sio mwanachama. Yule mwoga. Unaitakiwa ahoji vizuri na asogee, angeona kule kazi inaendelea.
Jessica ni mwanachama wa Yanga.
Sawa, anataka sasa uoga wake wa nini? Unakwenda unasimama kwenye parking pale wakati kule kazi inaendelea.
Alikuwa anamulika kote. Anamulika.
Umulike vipi? Asogee aende. Huo ndio uoga. Itakiwa asogee, eneo lile ni kubwa kweli tuliopewa. Asogee aende kule karibu kabisa na Kajima kule. Angesogea kule, ukiona kazi inaendelea, yeye kakaa kwenye parking huku juu, alafu anajipiga picha na post.
Kumbe ujenzi umeshaanza sasa.
Ujenzi ushaanza, usisikize maneno hayo. Ujenzi ushaanza.
Kwa alikuwa anapotosha huko.
Anapotosha umma. Ujenzi ushaanza. Sisi tuna viongozi makini bwana.
Umefikia wapi mpaka sasa hivi?
Na kazi inaendelea, eneo lile ni kubwa na kazi sio ya leo. Kama unavyosikia ni miezi 18. Kwa hiyo tusubiri. Maana muda ufike afu uambie bwana uwanja hakuna. Mtakuwa na pa kusemea. Muda haujafika. Huyu anasema lile, huyu tuachieni klabu yetu na viongozi wetu. Kazi inaendelea.
Kazi inaendelea.
Kazi inaendelea. Wewe pita tu pale Jangwani, jifanye kama mwehu. Alafu angalia kule chini uone.
Naanzia kule chini tu.
Anzia chini kule kabisa. Ujifanye kama mwehu, unaenda kule chini kabisa. Utaona kazi inaendelea.
Ishia hapa kama Jessica na mimi sitaona chochote.
Utaona chochote, ndio wale wale kama Jessica. Utaona chochote. Acha woga, sogea.
Kwa hiyo swala hili limepokelewa kwa namna tofauti tofauti, hasa kwa wanayanga wenyewe. Wengi wamemtupia maneno makali. Kwa wewe unamwambia nini Jessica?
Mimi nasema wanayanga wasimtupie maneno makali kwa sababu yule kaogopa kusogea kule. Wamuonee tu huruma na wamsamehe. Unaelewa vizuri, yule ni mwanachama, wamsamehe tu kwa sababu wameshindwa kusogea. Ni sawa sawa kama vile mtu anakwambia muangalie nyoka yule ana miguu, unatakiwa usogee ili uangalie na miguu kweli au hana. Ukikaa mbali utajua kama ana miguu au hana.
Unabidi umsogelee.
Umsogelee ndio ujue huyu ana miguu au hana. Unaelewa vizuri bwana? Kwa hiyo wamsamehe Jessica, mtoto wa kike hawezi kusogea kule na eneo lile ni kubwa mno. Wamsamehe tu.
Sawa. Timu ya taifa Tanzania chini ya umri wa miaka 18, Serengeti Boys jana mchezo wa fainali na kwenda kupoteza kwa mikwaju ya penalty na Senegal wanaibuka machampion wa AFCON chini ya umri wa miaka 18. Unazungumziaje? Shida ilikuwa wapi kubwa? Maoni yamekuwa ni mengi na mitazamo tofauti tofauti ya kwamba pengine ahadi kubwa na miemko na jinsi ambavyo swala limedakwa, naweza nikasema kwenye watoto waliofika hatua ya fainali ndio imepelekea sababu ya watoto kupoteza taji hilo. Labda kwako wewe Mzee Isa, Una lipi la kuzungumza na shida ilikuwa wapi pengine mpaka sisi kushindwa kutoa ubingwa huo?
Kwanza mimi niseme wale watoto ni mabingwa. Wale watoto ni mabingwa, wametutoa kimasomaso wa Tanzania, kwa sababu hatua hiyo hatujawahi kuifikia hata mara moja. Mimi nawapongeza na nawashukuru sana, na naiomba sana TFF na serikali kwa ujumla, wale watoto wanatakiwa watunzwe. Ile ndio timu yetu ya taifa ya baadaye. Na narudia tena kama nilivyosema juzi tu ama jana kwamba wale watoto watunzwe na wasiingie kwenye hizi stress za Simba na Yanga, Azam na vilabu gani. Watunzwe ile hazina ile ya taifa, watatufikisha mbali. Tumeona viwango, tumeona na wenyewe wale pamoja na kuchukua ile bingwa jana, wameona mchezo na timu ya aina gani. Unaelewa vizuri sana bwana. Na wanahitaji wakirudi tuwapokee kwa shangwe kubwa sana, kuwapa moyo, na wametufikisha mahali pakubwa kweli kweli wa Tanzania.
Mfungaji bora wa mashindano anatokea Serengeti Boys na mchezaji bora wa mashindano anatokea Serengeti Boys. Hii ina maana gani?
Hilo sio tulitarajia kwa kiwango alichokionyesha, tulitarajia watoto wameonyesha kiwango kikubwa kweli kweli. Unaelewa vizuri sana. Na mimi ni shauri watoto wako kwenye vituo tofauti tofauti, wale wakusanywe pamoja, wakae kama ni Tanga kwenye kituo, wakae timu yote ile ikae pamoja kwa muda mrefu. Ile ni hazina yetu, wasirudi tena hapa wakaanza kuingia kwenye vituo vyao tofauti tofauti, tutawavuruga, tutawatoa. Na huyu kocha tumpe muda aendelee, huyu kocha tumpe muda, na waomba sana tumpe muda abaki huyu kocha, kama ni kubaki kwenye kituo kile cha Tanga waamue, lakini wasiwatawanye watoto wasiwatawanye. Hii ni hazina. Tumeona burudani jana, hakuna mtu aliyelala, tumeona burudani jana kabisa kabisa.
Lipi la kumalizia sasa? Tumezungumza mengi, tumepita kwenye Iriza, lakini vile vile tukaja Jangwani kwenye suala la uwanja na umetuhakikishia kwamba ujenzi unaendelea na tukipiga hatua mbele tutaona mlipofikia. Lakini vile vile tumegusa hapa kwenye timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 18 kwa maana Serengeti Boys katika hatua ya fainali. Lipi sasa neno lako la mwisho ungependa kumaliza nalo?
Neno langu la mwisho sasa hivi, mashabiki wote wa vilabu vyote na wanachama kwa ujumla, sasa hivi ligi inakwenda mwishoni, wasiingie kwenye stress zile, mara huyu sio kaenda huku, watulie, watu watulie, viongozi wanafanya shughuli zao kwa uhakika, hasa wanachama wangu na wapenzi wa Yanga Afrika wasikubali maneno ya kuuziwa uziwa, tuachie viongozi wanafanya kazi yao vizuri tu, tutaona mwakani. Naamini sio kombe la bara, Afrika tunachukua, Afrika tunachukua, naamini kabisa.
Mimi nikushukuru sana mzee.
Na kila la heri, asante, karibu sana Nakushukuru sana.
Asante kwa muda wako.